إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulielezea wiki iliyopita baadhi ya makosa ya wenye kuswali. Moja katika makosa hayo ni kutoweka mikono, mkono wa kulia juu ya kushoto juu ya kifua ndani ya sala. Makosa ya baadhi ya wenye kuswali, wanaachilia mikono yao bila kuweka mikono yao juu ya kifua, na hadithi tukazielezea za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu nabii sallam, inna ma'shara al-anbiya umirna an nuakhira suhurana wa nuajjila fitrana wa an numsika biaymanina ala shamailina fi salatina. Sisi mitume tumeamrishwa tucheleweshe daku letu na tuharakishe kufungua kwetu na tushike kwa mikono yetu ya kulia mikono ya kushoto katika sala zetu. Kwa hiyo ni sunna kuweka mikono juu ya kifua wakati wa sala. Pia tukaelezea makosa ya baadhi ya wenye kusali kuacha kusoma dua ya kuanza sala, dua ulistiftah, dua ya kuanza swala kuiwacha ni makosa ya baadhi ya wenye kuswali. Pia kuacha isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Hii pia ni makosa ya baadhi ya wenye kuswali kuacha hiyo isti'adha kabla ya kusoma Fatiha, kwani isti'adha ni wajib, ni wajib kusoma hii a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo ni makosa kuacha kusoma hiyo isti'adha a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kusoma Fatiha. Pia tukaelezea makosa ya baadhi wenye kuswali kufumba macho ndani ya sala, taghmidhul ainaini fi salah, kufumba macho ndani ya sala ni makosa ya baadhi ya wenye kuswali. Macho yanatakiwa yaangalie pale mahali pa kusujudia tangu mwisho wa sala mpaka mwisho wa sala, isipokuwa tu katika tashahudi pale ndiyo mtu anatakiwa aangalie kile kidole chake anachokitingisha asababa pale aangalie mpaka mwisho wa swala, lakini vinginevyo mtu anatakiwa asifumbe macho, afumbue macho yake wakati wa swala. Haya ni baadhi ya tuliyoelezea katika darsa iliyopita. Leo tuna makosa mengine, kathratul haraka wal abathi fi salah, wingi wa harakati na kucheza ndani ya sala ni katika makosa ya baadhi ya wenye kuswali, harakati nyingi katika swala na kucheza cheza ndani ya swala. Yaqulu almuallifu hafidhahu Allah, wa min akhta'i almusallin alharakatu zaida fi salati allati la hajata laha, ni katika makosa ya wenye kuswali haraka zilizozidi katika swala, haraka ambazo hazina haja, siwa alabathi wallahwi wal'iradhi anil khushu'i fi salah, kucheza na lahu, kucheza, wal'iradhi anil khushu'i fi salah, na kuacha ile khushu', kutupilia mbali na kupuuza unyenyekevu katika sala. Katashbiki al-asabi, kama kupatanisha vidole, hii Hivi ndani ya sala. Wa tandhifi al-asabi, na kusafisha kucha. Wa tahriki almustamiri lilqadamain, na kutingisha kwenye kuendelea, kutingisha miguu kwenye kuendelea. Wa taswiyatul imama amama, na kuweka sawa kilemba au al-aqal, au ile aqali ile kile kinachovaliwa kile, kukiweka sawa mara kwa mara. Wanadhar fi saa, na kuangalia katika saa. Wa rabtul izar, na kufunga mkanda, kufunga shuka mara kwa mara waiweka vizuri. Wa nahwi dhalika mimma yubtilu ajraha, na mifano wa hiyo katika mambo ambayo yanabatilisha thawabu za sala. Mimma yubtilu ajraha, katika mambo yanayobatilisha na kuchangua thawabu za sala. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanabatilisha na kuchangua thawabu za swala, kwa sababu yanaondoa khushu' ya yule musalli. Wal khushu'u huwa lubbu salati wa ruhuha, na khushu' unyenyekevu ndio moyo wa swala na ndiyo roho ya swala. Wal khushu'u huwa lubbu salati wa ruhuha, khushu' unyenyekevu ndiyo moyo wa swala na ndiyo roho ya swala. Falmashruu lilmu'min an yahtamma bidhalik, linalotakiwa kwa mumin ni kutilia mkazo na kutilia umuhimu swala zima hilo la khushu'. Mtu kila anaposali atilie umuhimu khushu', unyenyekevu ndani ya swala. Wa yahrisu alaihi, na kupapia juu ya jambo la khushu'. Kwa hiyo mtu anatakiwa asicheze cheze, wala moyo wake usiwe mbali na pale katika sala, wala asisafishe kucha ndani ya sala au kutengeneza tengeneza kofia na kilemba na vitu vingine. Haya ni mambo ambayo yanapunguza thawabu za sala. Kuangalia saa mara kwa mara, mbona imamu leo ukasoma sura ndefu, imamu magharibi yote hii asoma sura Tur, aangalia saa mara kwa mara, ataka kuwahi, labda kuna mpira leo, sijui Manchester na wapi, kila saa angalia imamu atamaliza saa ngapi, wakati gani. Hii inaondoa khushu na inabatilisha thawabu za swala. Amma tahdidu alharakat almunafiyati lilkhushu',
Naona piga kelele kidogo. Tuangalie itoshe.
amma tahdidu alharakat almunafiyati litumaninati walilkhushu' bithalathi harakat falaysa dhalika bihadithin ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu almuallif hafidhahu Allah, tahdidu alharakat, kuweka mpaka wa zile harakati ambazo zinaondoa na kukanusha tumaanina, utulivu na khushu' na unyenyekevu katika swala, kuweka tahdidi ya thalathi harakati, matingishiko matatu au harakati tatu, kwamba hizo ndizo zinazobatilisha sala. Falaisa dhalika bihadithin anin nabii sallallahu alaihi wasallam, hilo halitokani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama dhalika min kalami baadhi ahli alilmi, isipokuwa hayo ni maneno ya baadhi tu ya ahlul ilmi. Walaysa alayhi dalilun ya'tamid, wala hana dalili yoyote anayoitegemea kwa fatwa hiyo inayosema kwamba mtu akijitingisha matingishiko matatu ndani ya swala, swala yake itabatilika. Kwa mfano amejikuna mara tatu mfululizo anajikuna, swala yake itabatilika. Hakuna dalili, hakuna dalili kwamba swala jambo hilo linabatilisha swala. Walakin yukrahu alabathu fi salah, lakin ni makuruhu kucheza katika sala, katahriki al-anfi wallihya, kama kutingisha pua na ndevu, walmalabisi na nguo, walishtighali bidhalik, na kushughulika na nguo mara kwa mara, atengeza tengeneza shati lake au kanzu yake. Haya ni mambo ambayo ni makruh. Wa idha kathura alabathu watawala abtala salah, ikiwa kwingi kule kucheza cheza ndani ya sala na kukafuatana kule kucheza cheza, abtala sala, hilo linabatilisha sala kabisa. Lakini tahdid ya harakatu thalath kwamba yabatilisha sala, jambo hilo halina dalili.
Amma in kana qalilan urfan au kana kathiran walakin lam yatawala fa inna as-salata la tabtulu bihi. Ama ikiwa kule kucheza cheza ni kudogo, kuchache tu kwa ada ya watu, mtu ukifanya jambo hilo ni kidogo, si kwingi. Au kana kathiran, au ilikuwa akicheza cheza sana, walakin lam yatawala, au hayo matingishiko hayakufuatana, fa inna salata la tabtulu bihi, sala haitabatilika kwa hilo. Sawa eh? Walakin yushra'u lilmu'mini an yuhafidha ala alkhushu', lakin inatakiwa kwa mumin kudumu juu ya khushu', unyenyekevu, wayatruka alabatha qalilahu wa kathirahu, na ache ile kucheza, sawa ni mchezo kidogo au kwingi kule kucheza cheza, awache ndani ya sala, hirsan ala tamami salati wa kamaliha, kwa kupapia juu ya ukamilifu wa sala. Mtu anatakiwa apapie ukamilifu wa sala ndani ya sala, asichezecheze, sawa ni kidogo kucheza cheza au sana, awache jambo hilo la kucheza cheza, kwa sababu linaondoa khushu yake. Waqad raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqwaman ya'bathuna biaydihim fi salah wa yuharrikunaha min ghairi haja. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaona watu wakicheza kwa mikono yao ndani ya sala, wayuharrikunaha, na wanaitingisha tingisha mikono yao, min ghairi haja, pasi na haja yoyote. Faqala lahum, akawaambia, mali arakum rafi'i aidiyakum kaannaha adhnabu khailin shums. Mali arakum rafi'i aidikum, nini mimi nawaona nyinyi mkiinua mikono yenu, kaannaha adhnabu khailin shums, kana kwamba mikono hiyo ni mikia ya farasi yenye kucheza cheza isiyotulizana, mikia ya farasi isiyotulizana. Mali arakum rafi'i aidiakum kaannaha adhnabu khailin shumsin, na mimi nini, mimi nina nini na kuoneni nyinyi mkiinua mikono yenu kana kwamba ni mikia ya farasi isiyotulizana. Uskunu fi salah, tulizaneni katika sala. Mtume akawaamrisha akawaambia, uskunu fi salah, tulizaneni katika sala, tulieni katika sala. Fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii, al-amru bisukuni fi salah, kuna kuamrisha kutulizana katika sala, walkhushu'i fiha, na unyenyekevu ndani ya sala, waliqbali alaiha, na kuielekea ile sala. Sawa. Wa min almunasabi fi hadha almaqam, muallif hafidhahullah anasema katika mambo yenye kunasibiana katika makamu haya, an ushira ila wad'i dhalika alhadithi dariji ala alsinati kathirin min almuslimin, kuashiria ila wad'i dhalika alhadith, kuiweka hadithi yenye kuendelea na yenye kusemekana katika ndimi za Waislamu wengi. Yazumuna anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan ya'bathu bilihiyatihi wa huwa fi salah, wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja akichezea ndevu zake na yeye yuko katika sala. Faqala, Mtume akasema, lau khashaa qalbu hadha khashaat jawarihuhu, lau ungenyenyekea moyo wa huyu viungo vyake pia vingenyenyekea. Lau khashaa qalbu hadha, lau ungenyenyekea moyo wa mtu huyu ungekuwa na khushu', khashaat jawarihuhu, viungo vyake pia vingekuwa na khushu' vikanyenyekea. Wa hadha hadithun mawdhu', hadithi hii ni mawdhu', hadithi hii ni mawdhu'. Azahu Suyuti fi al-Jami' as-Saghir ma'a sharhihi lilhakim wa ashara ila dha'fihi wa qala sharihuhu al-Munawi قال الزين العراقي في شرح الترمذي فيه سليمان بن عمرو هو أبو داود النخعي متفق على ضعفه. Hadithi hii ni maudhu, Alimamu Suyuti katika Aljami Saghir pamoja na sherehe yake lilhakim ameishiria kwamba ni dhaif. Ashara alimamu Suyuti ila dhafi hadha alhadith, kwamba hadithi hii ni dhaif. Pia amesema sharihu Almunawi kwamba amesema Az-Zainu al-Iraqi katika sharhi Tirmidhi, katika hadithi hii kuna mmoja anaitwa Suleiman ibn Amr huwa Abu Daud an-Nakhai muttafaqun ala dhafihi, maulama wa hadithi wanawafikiana juu ya udhaifu wake. Wa innama yu'rafu hadha an Ibn Sirin, isipokuwa athari hii inajulikana kwamba inatokana na Ibn al-Musayyib. Wa innama yu'rafu hadha an Ibn al-Musayyib, isipokuwa athari hii inajulikana kwamba inatokana na Ibn al-Musayyib. Wa qala fi al-Mughni sanaduhu dha'if wal ma'rufu annahu min qawli Sa'id ibn al-Musayyib. Maruf ni kwamba kauli hii, athari hii inatokana na maneno ya Sa'id ibn al-Musayyib, si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamu eh? Warawahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi wa fihi rajulun lam yusamma. Ibn Abi Shayba pia ameipokea katika musannafu yake, kuna mtu mmoja ambaye hakutajwa jina lake katika sanadi ya hadithi hii. Waqala waladuhu fihi Suleiman ibn Amr mujma'un ala dha'fihi, kuna huyo Suleiman ibn Amr ni mwenye kuwa maulama wanawafikiana juu ya udhaifu wake. Waqala Zailai qala Ibn Adi ajma'u ala annahu yadh'u alhadith, maulama wa hadithi wamewafikiana kwamba huyu Suleiman ibn Amr anaweka hadithi maudhu. Walidhalika almuallif hafidhahullah qala hadha hadithun mawdhu, hadithi hii ni maudhu. Qultu, asema almuallif hafidhahullah, wa huwa mawqufun ala Sa'id inda ibn al-Mubarak fi az-zuhdi an rajulin anhu, kwamba hadithi hii, athari hii ni mawquf juu ya Sa'id ibn al-Musayyib kwa Ibn al-Mubarak katika Zuhud, kutokana na mtu anhu an Sa'id ibn al-Musayyib. Bal wa hadha sanadun dhaifun lijahalati hadha ar-rajul, pia sanadi hii ni dhaif kwa kutojulikana mtu huyo. Falhadithu mawdhu'un marfu'an dhaifun mawqufan bal maqtu'. Hadithi hii ni mawdhu' marfu' ni dhaifun mawqufan bal maqtu', sanadi yake ni maqtu' kwa sababu kuna jahalatu hadha ar-rajul. Almuhim ni kwamba haitakiwi mtu ndani ya swala achezecheze, ajitingishe tingishe, atoke katika khushu, atoke katika khushu au aangalie kitu ambacho kitamtoa katika khushu ndani ya swala, kwani khushu ndiyo lubu sala, khushu ndiyo moyo wa swala, wa ruhuha, na ndiyo roho ya swala. Kwa hiyo mtu hatakiwi ajishughulishe na jambo jingine pale ndani ya swala isipokuwa moyo wake na mwili wake na viungo vyake vyote vinatakiwa viwe ndani ya swala, visitoke. Wa min akhta'i almusallin fi halati wuqufihim baina yaday rabbihim subhanahu wa ta'ala alajalatu zaida fi qira'ati alfatiha, na ni katika makosa ya baadhi ya wenye kuswali katika wakati wa kusimama kwao mbele ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, haraka iliyozidi katika kusoma Fatiha. Alajalatu zaida fi qira'ati alfatiha, haraka ya ziada katika kusoma Fatiha. Utamuona kwa mfano kasoma Fatiha vizuri rakaa ya kwanza, salat jaharia kwa mfano, salatul jaharia, rakaa ya kwanza ya pili kasoma Fatiha kwa utaratibu mzuri sana. Ikifika rakaa ya tatu na ya nne, ile siri ile Fatiha anaisoma haraka haraka, tofauti na vile alivyoisoma katika rakaa ya kwanza na ya pili. Akifika rakaa ya tatu na ya nne, ile suratul Fatiha anaisoma haraka haraka, sekunde mbili tayari Fatiha ishamalizika, arukuu imamu. Hiyo ndiyo alajalatu zaida fi qiraati al-Fatiha, haraka ya ziada katika kusoma Fatiha. Wa adamu itqanihim laha ala alwajhi sahih, na kutoisoma vizuri ile Fatiha kwa njia ya sawa sawa, biisqati baadhi alhuruf, kwa kuondosha baadhi ya herufi, au bilahnihim aljaliyi taratan, au kwa kosa lao la dhahir mara nyingine, wal khafiyi taratan ukhra, na kosa la kujificha mara nyingine. Mara nyingine mtu anakosea kosa la dhahir, mara nyingine mtu anakosea kosa la kujificha kutokana na ile haraka. Wasayatika tafsilu dhalika fi mabhathi jimai akhtai almusallin fi salati aljamaa insha Allahu taala. Utakuja upambanuzi wa kosa hilo katika bahthi ya jumla ya makosa ya wenye kuswali katika sala ya jamaa insha Allah, itaelezewa kosa hilo kwa urefu. Jumlatun min akhtaihim fi rukui wal qiyami minhu, kosa jingine, jumla ya makosa ya baadhi ya wenye kuswali katika kurukuu na kuinuka kutokana na kurukuu. Kuna makosa yanayotokea kwa baadhi ya wenye kuswali katika kurukuu na kuinuka kutokana na rukuu. Yaqulu almuallif hafidhahullah, yaqa'u kathirun min almusallin fi majmu'ati mukhalafatin 'inda ar-ruku'i wal-qiyami minhu, wanaingia wengi katika wenye kuswali katika jumla ya mukhalafat wakati wa kurukuu na kuinuka katika kurukuu. Wanaingia katika makosa na mukhalafat wakati wa kurukuu na kuinuka. Wastadaa dhalika at-tanbihu alaiha la siyama, wastadaa dhalika at-tanbiha alaiha la siyama anna ba'dhan minha min al-arkani walwajibat. Hilo likapelekea kuzindusha makosa hayo, hasa hasa kwamba baadhi ya vitu hivyo wanavyofanya mukhalafat ni katika nguzo za swala na ni katika wajibati za swala. Kwa hiyo hilo limesababisha azindushe muallif makosa hayo. Wahia, nayo makosa hayo, kwanza adamu ta'miri al-arkan, kutoziamirisha nguzo za swala. Adamu ta'miri al-arkan, kutoziamirisha nguzo za swala. Ataelezea maana ya jambo hili. Yaqulu yukrahu inda aljumhuri lilmusalli ta'khiru al-adhkari al-mashru'a fi al-intiqali min ruknin ila ruknin ila ghairi mahalliha. Hiyo ndiyo ta'miru al-arkan. Ni makruhu kwa jumhur, maulama wengi, lilmusalli, kwa mwenye kuswali, taakhiru al-adhkari al-mashru'a, kuchelewesha zile adhkar zinazotakiwa, fil intiqali min ruknin ila ruknin ila ghairi mahalliha, katika ile kugura kutoka katika nguzo kwenda kwenye nguzo nyingine, ila ghairi mahalliha, kuiweka ile dhikri katika isiyokuwa mahali pake. Hiyo ndiyo adamu ta'miri al-arkan, kutoamirisha zile arkan. Vipi? Bi an yukabbira lirrukui ba'da itmamihi, kwa kukabir kwa rukuu kwa ajili ya kurukuu baada ya kukamilisha kurukuu. Analeta takbira ya kurukuu baada ya kukamilisha kurukuu. Asharukuu ndio asema Allahu akbar, baada ya kurukuu ndio asema Allahu akbar. Hiyo ndiyo adamu ta'miri al-arkan, kutoziamirisha zile nguzo. Takbira ile inatakiwa aiseme kabla ya kurukuu, halafu ndio arukuu. Hiyo ndio ta'miru al-arkan. Alete takbira halafu arukuu, alete takbira halafu asujudu. Hiyo ndio ta'miru al-arkan. Wayaqulu samia Allahu liman hamida ba'da i'tidalihi, asema samia Allahu liman hamida baada ya kulingana sawa. La, si hivyo. Si kuleta samia Allahu liman hamida baada ya tayari ushasimama sawa sawa ndio samia Allahu liman hamida. Hapana, pale kulingana sawa wasema rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu, baada ya ushasimama. Sio ushasimama ndio wasema samia Allahu liman hamida, Allahumma rabbana walakal hamdu. La, samia Allahu liman hamida, wainuka pale uko kwenye kurukuu wasema samia Allahu liman hamida. Hiyo ndio ta'mirul arkan. Yaqul lianna sunnata indahum ta'miru rukni bidhikrihi, kwa sababu sunna kwa jumhur ni kuamirisha nguzo bidhikrihi, kwa kuitaja ile nguzo, Bi an yabtadia bidhikri thumma yashraa birrukui au sujud, aanze dhikri Allahu akbar, kisha aingilie katika kurukuu au kusujudu. Hii ndiyo sunna, hii ndiyo sunna kwa jumhur. Allahu akbar arukuu, Allahu akbar asujudu, sio Allahu akbar ushasujudu ndio wasema Allahu akbar. Ha? Uko chini pale ndio Allahu akbar. La, hiyo sio taamiru la arkan. Haya ni makosa yanatokana na maimamu wengi sana. Wasilia sisi maamuma, maimamu wengi sana yatokea tukosa hili. Mtu ashasimama ndio anasema sami Allahu liman hamida. Ha? Tayari mtu yuko katika itidal, asema rabba Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida katika itidal, la. Sami Allahu liman hamida ni pale katika rafu. Arrafu min arruku, asema sami Allahu liman hamida. Akishafika pale asema Allahumma rabbana walakal hamdu. Naam, hii ndiyo sunna. Waqalat almalikia, malikia nao wanasema inna dhalika khilafu almandub, hilo ni kinyume cha sunna. Inna dhalika khilafu almandub, hiyo ni kinyume cha sunna. Qultu wahris akhi almusalli ala takbirati lintiqal, asema muallif hafidhahullah, papia ewe ndugu yangu mwenye kuswali juu ya hizi takbira za kugura. Wa iyaka an tatahawana fiha, tahadhari kudharau hizi takbiratu lintiqal, au an tadhaha fi ghairi maudhiha, au kuziweka katika isiyokuwa mahali pao, kuziweka hizi takbira katika isiyokuwa mahali pao. Sawa. Qalat alhanabila, Hanabila wanasema innahu mubtilun lissalati in ta'ammadahu, hilo linabatilisha swala akilikusudia, akikusudia kuleta takbira katika isiyokuwa mahali pake, ameiweka katika isiyokuwa mahali pake, swala yake ni batila inda alhanabila. Wayajibu alayhi sujudu sahwi in fa'alahu sahiya, na ni wajibu kwake kusujudi sujudatu sahwi akilifanya hilo kwa kusahau. Lianna ta'mira al-arkani bidhikri wajibun indahum, kwa sababu kuziamirisha zile nguzo kwao ni wajib. Kwa Hanabila ni wajib kuziamirisha hizo nguzo. Kwa hiyo ta'miru al-arkan ni kuleta takbira halafu ndiyo kuleta ile rukuu, kuleta takbira halafu ndiyo kusujud. Hii ndiyo ta'miru al-arkan anayokusudia muallifu hapa hafidhahullah. Sawa. Warajihu, kauli yenye nguvu, ma dhahaba ilaihi alhanabila, ni hii kauli waliokwenda nayo Hanabila kwamba hii ta'miru al-arkan ni wajib, ndiyo rajih, ndiyo kauli yenye nguvu. Idh addu hadhihi takbirati min as-sunan yunafi amra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almusia salatahu biha, kwa sababu kuzihisabu hizi takbirat, takbira za kugura hizi, kuzihisabu kwamba ni katika sunna, hii inapinga amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemwamrisha yule mwenye kuiharibu sala yake kumwamrisha hizi takbirat. Kuhisabu kwamba hii ni katika sunan au katika hayat. Kuna msikiti mmoja ilikuwa nikifundisha kitabu hiki, mwenyewe imamu mkubwa akasema kwamba hii bwana ni hayati za swala, hii takbirat ni hayati za swala. Kwa nini? Kasoma hizi vitabu gani hivi, Risalatul Jamia sijui Hidayatu nini sijui hizi vidogo vidogo. Naam, ushaelewa. Takbirati hizi ni katika wajibati, yasema hizi ni hayati. Ushaona bana. Kwa hiyo rajih, kauli yenye nguvu ni madhahaba ilaihi alhanabila, kauli ambayo wamekwenda nayo hawa Hanabila kwamba ni wajib taamiru larkani bidhikri, wajib kuziamirisha hizi nguzo kwa dhikri, kwa kuleta Allahu akbar kwanza, hii ni wajib. Kwa sababu gani? Kuzihisabu hizi takbirat ni katika sunna, hii inapinga amri ya Mtume saa sallam aliyomwamrisha nani? Yule mwenye kuharibu swala yake, alipomwamrisha alete hizi takbirat. Sawa eh? Kama jaa Fi riwayati li Abi Dauda wa ghairihi min hadithi Rifa'at ibn Rafi' fahiya idhan wajiba, kama ilivyokuja hilo la kumwamrisha huyo mwenye kuharibu sala yake kuleta takbira hizi katika riwaya ya Abi Dauda wa ghairihi katika hadithi ya Rifa'at ibn Rafi' fahiya idhan wajiba, kwa hiyo hizo takbirat ni wajib. Wa muayyidun biumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam sallu kama raaitumuni usalli. Pia kauli hii inatilia nguvu kuenea kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Kwa hiyo Mtume alikuwa akileta hizi takbirat, kwa hiyo tunawajibika nasi kuona kwamba hili ni jambo la wajib, twaleta takbirati hizi lintikhalat. Tumefahamu sala ile. Waqad qarrara al-Imamu ash-Shawkani fi Nail al-Awtar thumma fi as-Sayl al-Jarrar anna al-asla fi jami'i al-umuri al-warida fi hadithi al-musii salatahu al-wujub. Amethibitisha al-Imamu ash-Shawkani katika Nail al-Awtar, kisha katika As-Sayl al-Jarrar amethibitisha kwamba asli katika amri zote zilizokuja katika hadithi ya huyu mwenye kuharibu sala yake, asli ni wujub, ni wajib. Amri zote zilizokuja, mambo yote yaliyokuja katika hadithi ya huyu mwenye kuharibu sala yake huyu, mambo yote yaliyokuja katika hadithi hii ni wajib. Amekariri hilo alimamu Shaukani katika Nail al-Awtar, kisha katika As-Sail al-Jarrar, pia kitabu chake alimamu Shaukani hicho, kwamba asli fi jamii al-umuri al-warida, katika mambo yote yaliyokuja katika hadithi ya mwenye kuharibu sala yake, mambo yote ni wujub, ni wajib. Waqad nassa ash-Shawkani nafsuhu fi an-Naili anna hadhihi at-takbirati mimma jaa fihi fi ba'd ar-riwayat thumma nasiya dhalika fi as-sayli fadhakaraha fi jumlati as-sunan. Alimamu Shaukani amelitaja hilo mwenyewe katika Naili al-Awtar kwamba takbira hizi ni katika mambo yaliyokuja katika baadhi ya riwayati za hadithi hii, kisha akalisahau yeye jambo hilo katika Sail, fadhakaraha fi jumlati sunan, akataja hizi takbirat katika jumla ya sunna. Alimamu Shaukani amesahau akataja kwamba hizi ni katika jumla ya sunna. Fasubhana rabbi la yadhillu wala yansa, kutakata na sifa mbaya ni kwa Bwana wangu ambaye hapotei wala hasahau. Waqad dhahaba ila alwujubi alimamu Ahmad. Kwa hiyo Imamu Shaukani amethibitisha kwamba jambo hili ni wajib, lakini kasahau kulitaja katika kitabu chake hicho As-Sail al-Jarrar Almutadaffiq ala Hadaiq al-Azhar, kitabu chake hicho al-Imamu Shaukani akataja kwamba ni katika sunna kwa kusahau hizi takbirat, lakini akathibitisha kwamba hizi ni katika wajibati. Kwa hiyo subhana rabbi la yadhillu wala yansa, Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiyo ambaye hasahau wala hapotei, lakini binadamu wanasahau. Waqad dhahaba ila alwujubi alimamu Ahmad, pia amekwenda kwa wajibu wa takbirati hizi, takbiratu lintiqalat, alimamu Ahmad pia anasema kwamba ni wajib, kama hakahu an-Nawawi fi al-Majmu'i anhu, kama alivyolitaja hilo alimamu an-Nawawi katika Majmu' kutokana na Imam na alimamu Ahmad. Wahtajja lahu bilumumi sabiq, alimamu an-Nawawi amelitolea hoja hilo kwa umumi iliyotangulia ya hadithi ya Mtume saa sallam, sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hadithi hii ameitolea hoja alimamu Nawawi kwamba hizi takbirat pia ni wajiba. Wa khafiya alaihi hadithu lmusii, lakini imejificha kwake hadithi ya yule mwenye kuharibu sala yake. Fa innahu qala muhtajjan alayhi limadhhabihi, kwa sababu yeye amesema hilo hali ya kutolea hoja madhhabu yake. Lakin wadaliluna ala Ahmada hadithu lmusii salatahu, dalili yetu juu ya kauli ya Imamu Ahmad ni hadithi ya yule mwenye kuharibu sala yake. Kwa nini?
Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lam ya'murhu bitakbirati al-intiqalat wa amarahu bitakbirati al-ihram. Hadha kalamu man? Al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi sema hadithi ya musii salatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwamrisha kuleta zile takbiratul intiqalat, takbira za kugura, lakini alimwamrisha takbiratul ihram. Falam yantabih liriwayati Abi Dauda wa ghairihi, hakuzinduka na ile riwaya ya Abi Dauda na mwinginewe kwamba Mtume alimtajia pia hizi takbirati lintiqalat, alimtajia huyo mwenye kuharibu sala yake. Sawa eh? Alimamu Nawawi hakutaja hii riwaya ya Abi Daud kwamba Mtume alimwamrisha pia huyu mwenye kuharibu sala yake aseme Allahu Akbar. Hakutaja riwaya hii. Kwa hiyo akataja pia Alimamu Nawawi akataja katika Majmu kwamba Mtume hakumwamrisha yule musii salatahu, hakumwamrisha aseme takbiratul intiqalat, bali alimwamrisha alete takbiratul ihram. Hakutaja riwaya ya Abi Daud, hakutaja riwaya hiyo ambayo ndiyo iliyotaja kwamba Mtume alimwamrisha almusii salatahu ataje hii takbiratul intiqalat.
Kwa hivyo sahihi ni Imamu Ahmad pia.
Aiwa, as-sahih qawlu al-Imam Ahmad.
Shaukani kakosea.
Shaukani amekosea rahimahullah, al-Imam an-Nawawi pia kakosea rahimahullah. Naam. Binadamu. Waqad jaat hadhihi at-takbiratu fi ahaditha kathira, pia zimekuja hizi takbiratu lintiqalat katika hadithi nyingi. Minha, katika hadithi hizo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha qama ila salati yukabbiru hina yaqum thumma yukabbiru hina yarka'u thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamidah hina yarfa'u sulbahu min ar-rak'a. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kwa ajili ya sala anakabiri wakati wa kusimama, takbiratul ihram, thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anakabiri wakati wa kurukuu, thumma yaqulu, kisha anasema samia Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arraka'a, wakati akiinua mgongo wake kutokana na kurukuu, wakati akiinuka pale, sio baada ya kuinuka washasimama ndio samia Allahu liman hamida. Thumma yaqulu wa huwa qaim, kisha anasema wakati tayari amesimama, rabbana lakal hamdu. Tayari ameshasimama ndio asema rabbana lakal hamdu. Waqala ba'dhu ruwah walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Thumma yukabbiru hina yahwi, kisha anakabiri wakati anapokwenda kwenye kusujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u rasahu, kisha anakabiri wakati akiinua kichwa chake. Thumma yukabbiru hina yasjudu, kisha anakabiri wakati akisujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u rasahu, kisha anakabiri wakati akiinua kichwa chake. Thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha hatta yaqdiha, kisha anafanya hivyo katika sala yake yote mpaka anamaliza. Wayukabbiru hina yaqumu min athintaini ba'da aljulus, na anakabiri wakati akiinuka katika rakaa mbili baada ya kukaa. Kwa hiyo riwaya hii ya Abu Huraira yathibitisha, na hadithi hii katika Bukhari yathibitisha kwamba Mtume alikuwa akileta hizi takbirat. Naam, sawa. Walhikmatu fi shar'iyyati tikrari takbir tanbihu almusalli ala anna Allah subhanahu akbaru min kulli kabir wa a'zamu min kulli adhim. Hikma ya kuwekwa hizi takbira hizi, kukarrir takbir, mtu akirukuu, mtu akiinuka, mtu akisujudu, hikma yake tambihu almusalli, ni kumzindusha mwenye kuswali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa wa kila kitu kikubwa, wa a'dhamu kulli adhim min kulli adhim. Hii ni kumzindusha mwenye kuswali. Fala yanbaghi tashaghulu an ta'atihi bishay'in min al-ashya, kwa hiyo haitakikani kujishughulisha na jambo jingine kuliko taa ya Allah, min al-ashya, na vitu vingine.
Mtu akisema Allahu akbar azinduke pale kwamba yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatakiwi moyo wake utokane na swala, utokane na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Fala yanbaghi at-tashaghulu an ta'atihi bishay'in min al-ashya bal yanbaghi al-iqbalu 'alayha bilqalbi walqalib, bali inatakiwa kuelekea katika taa, kuelekea katika sala nje na ndani, bilqalbi walqalib, nje na ndani, awepo pale katika sala. Walkhushu'u fiha ta'dhiman lahu subhanahu, na kufanya khushu' ndani ya swala kwa kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa talaba liridhah, na kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamu eh? Sawa sawa. Wa min akhta'i almusallin fi tarkihim ta'mir al-arkan, na ni katika makosa ya baadhi ya wenye kuswali katika kuacha kwao ta'mirul arkan, kuziamirisha zile arkan, nguzo. Ma qalahu an-Nawawi ba'da dhikrihi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana idha qala sami'a Allahu liman hamida qala allahumma rabbana walakal hamd, wa hadith sallu kama raaitumuni usalli. Al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, katika makosa ya baadhi ya wenye kuswali katika kuacha kwao kuziamirisha nguzo ni maneno aliyoyasema Imam Nawawi baada ya kutaja kwake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema samia Allahu liman hamida, halafu anasema akisimama akilingana sawa, anasema Allahumma rabbana walakal hamdu. Na hadithi ya sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Qala, anasema Imam Nawawi, fayaktadhi hadha ma'a ma qablahu anna kulla musallin yajma'u bainahuma. Alimamu Nawawi rahimahullah anasema mambo hayo, hadithi hizo mbili, yaktadhi, yalazimisha hili pamoja na hayo yaliyo nyuma yake, kwamba kila mwenye kuswali anatakiwa akusanye baina yao. Yajma'u bainahuma, akusanye baina yao. Baina nini? Baina samia Allahu liman hamida wa Allahumma rabbana walakal hamdu. Kila mwenye kuswali akusanye baina ya maneno hayo mawili, ayalete maneno hayo mawili. Kila mwenye kuswali aseme samia Allahu liman hamida na aseme Allahumma rabbana lakal hamdu. Sawa eh? Sio imamu peke yake, sio imamu peke yake. Hii ndiyo maana yake, sio imamu peke yake, bali imamu na maamuma wote waseme samia Allahu liman hamida Allahumma rabbana walakal hamdu. Waliannahu dhikrun yustahabbu lilimami fayustahabbu lighairihi, na kwamba hiyo ni dhikri inasuniwa kwa imamu, pia ni sunna kwa asiyekuwa imamu, maamuma. Katasbihi fi rukui wa ghairihi, kama ile tasbih katika kurukuu na isiyokuwa kurukuu, ile ni kwa imamu na asiyekuwa imamu analeta zile subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, ile ni imamu na maamuma. Ndio hivyo hivyo hii samia Allahu liman hamida na Allahumma rabbana walakal hamdu pia ni kwa imamu na maamuma. Sawa eh? Walianna salata mabniyatun ala alla yuftara ani dhikri fi shay'in minha, na kwamba swala ni yenye kujengewa kwamba haitakii kuacha dhikri yoyote katika kitu chochote katika swala, haitakii kuacha dhikri yoyote. Sawa. Fa in lam yaqul bidhikraini fi rafi wal-i'tidal baqiya ahadu al-halaini khaliyan ani dhikri. Fa in lam yaqul bidhikraini, asiposema hizo dhikri mbili, fi rafi wal-i'tidal, katika kuinuka na kuilingana sawa, baqiya ahadu alhalaini khaliyan ani dhikri, itabakia moja ya hali mbili pale haina dhikri. Asipoleta zile dhikri mbili, itabidi moja ya hali mbili, ima pale kuinuka au kulingana sawa, haina dhikri, na hilo ni kosa.
Na hilo ni kosa. Zote zile hali mbili zina dhikri. Kuinuka pale ina dhikri ambayo ni samia Allahu liman hamida, na ile itidali ina dhikri ambayo ni Allahumma rabbana walakal hamdu. Kwa hiyo maimamu na maamuma wote wanatakiwa walete dhikri hizi. Kwa hiyo makosa ya baadhi ya wanaoswali ni kwamba wanamwachia imamu peke yake asema samia Allahu liman hamida, wao huku nyuma wanasema Allahumma rabbana walakal hamdu peke yake. Haya ni makosa ya baadhi ya wenye kuswali. Kwa hiyo Imam Nawawi anasema wote wanaoswali wanatakiwa wafanye jamii baina yao, wote walete samia Allahu liman hamida na wote waseme Allahumma rabbana walakal hamdu. Sawa sawa, eh? Naam. Wa amma aljawabu an qawlihi sallallahu alayhi wasallama wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Ama jawabu ya hadithi hii, hadithi inasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha raka'a farka'u wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Hadithi yasema hivyo, imamu akisema samia Allahu liman hamida, nyinyi semeni rabbana lakal hamdu. Hii makosa yametokea katika ufahamu wa hadithi hii. Kwa hiyo wale wanaomwachia imamu peke yake aseme samia Allahu liman hamida wanaifahamu makosa hadithi hii. Yaqulu almuallif maanahu famaanahu qulu rabbana lakal hamdu ma'a ma qad alimtumuhu min qawli samia Allahu liman hamida. Ndiyo maana ya hadithi hii kwamba semeni rabbana lakal hamdu pamoja na hilo neno mlilolijua ambalo ni neno samia Allahu liman hamida alilolisema imamu, hili mshalijua kwamba imamu kalitamka. Kwa hiyo nyinyi baada ya neno hili semeni Allahumma rabbana lakal hamdu. Hii ndiyo maana ya hadithi hii. Sawa sawa. Wa innama khassa hadha bidhikri liannahum kanu yasma'una jahra an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bisamia Allahu liman hamida. Amelitaja hili peke yake kwamba semeni rabbana lakal hamdu, ametaja dhikri hii peke yake. Limadha? Liannahum kanu yasmauna jahra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bisami Allahu liman hamida, kwa sababu wao masahaba walikuwa wakisikia mtume akisema kwa nguvu sami Allahu liman hamida, mtume alikuwa akisema kwa nguvu, kwa hiyo wao wanasikia hivyo, sawa. Kwa hiyo ndio maana akasema hivyo kwamba mkimsikia imamu akisema samia Allahu liman hamida, nyinyi semeni rabbana lakal hamdu baada ya kusema na nyinyi samia Allahu liman hamida, kwa sababu tayari mshasikia hilo. Kwa hiyo semeni na nyinyi samia Allahu liman hamida, halafu Allahumma rabbana lakal hamdu. Fa inna sunnata fihi aljahru, kwani sunna ndani yake ni jahr, kuisema kwa nguvu ile samia Allahu liman hamida, sunna yake ni kuisema kwa nguvu. Ama hii Allahumma rabbana lakal hamdu, sunna yake ni nini? Ni kuileta kwa siri. Imamu hasemi kwa nguvu rabbana lakal hamdu au Allahumma rabbana walakal hamdu, hasemi kwa nguvu. Anasema kwa nguvu nini? Samia Allahu liman hamida. Sawa eh? Kwa hiyo fa inna sunnata fihi aljahr, sunna katika samia Allahu liman hamida ni kusema kwa nguvu. Wala yasmauna qawlahu rabbana lakal hamdu, na hawasikii neno lake rabbana lakal hamdu. Limadha? Liannahu yati bihi sirran, kwa sababu imamu analileta hilo kwa siri. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya hadithi wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu, yani semeni rabbana lakal hamdu pamoja na kusema samia Allahu liman hamida. Wa kanu ya'lamuna qawlahu sallallahu alayhi wasallama sallu kama raaitumuni usalli. Pia masahaba walikuwa wakijua neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali, maa qaidati taassi bihi sallallahu alaihi wasallam mutlaqan, pamoja na qaida ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mutlaqan. Wanajua hilo masahaba. Wakanu yuwafiquna fi samia Allahu liman hamida, na walikuwa wakimuwafiki masahaba, walikuwa wakimuwafiki Mtume katika neno samia Allahu liman hamida. Falam yahtaja ila al-amri bihi au falam yahtaj ila al-amri bihi. Kwa hiyo Mtume hakuhitajia awaamrishe waseme hiyo samia Allahu liman hamida. Kwa nini? Walikuwa wakimuwafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusema hivyo. Mtume akisema samia Allahu liman hamida, na masahaba huku nyuma kwa siri wanasema samia Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamdu. Wala yaarifuna rabbana lakal hamdu, wala walikuwa hawajui rabbana lakal hamdu, fa umiru bihi, wakaamrishwa waseme hiyo Allahumma rabbana lakal hamdu. Wallahu alam. Intaha kalamu al-Imam an-Nawawi. Intaha kalamu al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu'. Na Imam an-Nawawi ni katika a'immatu Shafi'iyya. Katika a'immatu Shafi'iyya, na amethibitisha hivyo. Qultu, muallif yaqulu qultu min alwadih anna fi hadithi Abi Hurairah as-sabiq thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min ar-rak'a thumma yaqulu wa huwa qa'im rabbana walakal hamdu dhikraini ithnaini. Ni katika jambo lililo wazi katika kwamba katika hadithi ya Abi Huraira hii iliyopita, kisha asema samia Allahu liman hamida wakati akiinua mgongo wake kutokana na rukuu, kisha anasema wa huwa qaim, wakati ni mwenye kusimama katika itidal, rabbana walakal hamdu, kwamba dhikraini ithnaini, kuna dhikri mbili hapo, hapo kuna dhikri mbili. Ahaduhuma, moja yao, qauluhu samia Allahu liman hamida fi i'tidalihi min ar-ruku', wal akharu qauluhu rabbana walakal hamdu idha stawa qaima. Hapo pana dhikri mbili, neno lake samia Allahu liman hamida pale akiinuka katika kurukuu, na jingine ni neno lake rabbana walakal hamdu idha stawa qaima, akilingana sawa hali ya kusimama. Fa idha lam yaqul almuqtadi dhikra al-i'tidal fasayaqulu makanahu dhikra al-istiwa. Asiposema mwenye kufuata dhikri ya i'tidal, atasema mahali pake dhikri ile ya kulingana sawa. Wa hadha amrun mushahadun min jamahiri almusallin, hili ni jambo ambalo linaonekana katika wenye kuswali wengi, linaonekana hilo. Mtu akilingana sawa ndo asema samia Allahu liman hamida, sivyo? Naam. Yaqul fa innahum ma yakaduna yusma'una minhu samia Allahu liman hamida illa wasabaquhu biqawlihim rabbana walakal hamdu. Wao hawakurubii kusikia samia Allahu liman hamida isipokuwa wanatangulia kusema kwao rabbana walakal hamdu. Huwasikii wakisema samia Allahu liman hamida, watu wanasikia wakisema rabbana lakal hamdu peke yake, sivyo? Sivyo. Sawa ni wao pia waseme samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Hii ndiyo sawa sawa, eh? Wa fi hadha mukhalafa sariha lilhadith, katika hii kuna mukhalafa ulio wazi wa hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in hawala ahaduhum tajannubaha waqa fi mukhalafatin ukhra, akijaribu mmoja wao kujiepusha na kosa hilo huingia katika kosa jingine. Wa hiya ikhlau li'tidal min adh-dhikri al-mashru'i fihi bighairi hujja. Kosa jingine ni lipi? Kutokuwa ile itidal, kuiepusha na dhikri. Inakuwa ile itidal haina dhikri kabisa, dhikri inayotakiwa, na anaitoa na dhikri hiyo pasi na hoja yoyote. Ile kuinuka pale itakuwa haina dhikri, ameiondoa dhikri ya kuinuka. Anasema ile rabbana lakal hamdu peke yake ya kulingana sawa, ambapo ile samia Allahu liman hamida ni dhikri pale ya kuinuka kutoka katika rukuu. Sawa, eh? Kwa hiyo makosa tuliyoyataja yazingatiwe. Tumetaja makosa mawili: kutoimarisha nguzo kwa kutoleta Allahu Akbar kabla ya nguzo yenyewe. Hili ni kosa la kwanza. Kosa la pili ni kutosema samia Allahu liman hamida Allahumma rabbana lakal hamdu. Mwenye kuswali yoyote, sawa imamu au maamuma, wanatakiwa walete dhikri hizi mbili, samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, wote walete dhikri hizo mbili. Sawa sawa, eh? Kosa jingine, Adamu tumaninati fi rukui wal-i'tidali minhu, kutotulizana katika kurukuu na wakati wa i'tidal kutokana na kurukuu, kutotulizana, tumanina. Hili ni kosa pia kwa baadhi ya wenye kuswali. An Zaid ibn Wahb qal raa Hudhaifa rajulan la yutimmu ar-ruku'a was-sujud qala ma sallaita walau mutta mutta ala ghairi alfitrati allati fatara Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa na Zaid ibn Wahb amesema Hudhaifa ibn al-Yamani as-sahabiyu al-jalil alimuona mtu mmoja hakamilishi rukuu wala hakamilishi sujud, hakamilishi. Qala, akamwambia Hudhaifa, akamwambia mtu huyo, ma sallaita, wewe hujasali, na lau ukifa hapo utakufa juu ya isiyokuwa fitra, umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, walau mutta mutta ala ghairi alfitrati allati fatara Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari fi sahih. Fafi hadha al-athar, katika athari hii ya Hudhaifa, wujubu tumaninati fi rukui wassujud, kuna wajibu, ulazima wa kujituliza katika kurukuu na kusujudu. Ni lazima mtu ajitulize wakati wa kurukuu na sujudu na kusujudu. Wa anna al-ikhlala biha mubtil, na kwamba kuharibu tumanina kuna batilisha sala. Mtu asipotulizana katika ile rukuu na sujud, mubtil, jambo hilo linaharibu sala yake. Liannahu qala lahu ma sallaita, kwa sababu Hudhaifa alimwambia mtu huyo ma sallaita, hukuswali. Wa huwa nadhiru qawlihi sallallahu alayhi wasallama lilmusii salatahu kama fi lhadithi alati an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal. Na hii neno hilo ni mfano wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilomwambia yule mwenye kuharibu sala yake, kama ilivyo katika hadithi hiyo ijayo, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qal inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala almasjida, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Faqala fadakhala rajulun, akaingia mtu mmoja, fasalla, akaswali. Thumma jaa fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumaliza yule mtu swala yake akaja akatoa salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faradda alaihi salam, Mtume akamjibu salamu yake. Faqala, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali kwani wewe bado hujasali. Mara tatu, mara tatu akarudi akasali, akaja tena Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Akenda tena akaswali, akarudi tena Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, mara tatu. Faqala, akasema yule mtu, walladhi ba'athaka bilhaqi ma uhsinu ghairahu fa'allimni, na hapa kwa ambaye amekupeleka wewe kwa haki, sijui mimi isiyokuwa hivyo nilivyoswali, fa'allimni, nifundishe hiyo swala. Ma uhsinu ghairahu fa'allimni. Qala, Mtume akamwambia idha qumta ila salah, ukisimama kwa ajili ya swala, fa asbighi lwudhu, asbighi lwudhu, eneza udhu wako, utawadhe udhu kamili. Thumma staqbil alqibla fakabbir, kisha elekea qibla ukabbir, lete takbira. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, hii ndio inayoitwa hadithu lmusii salatahu. Kisha soma ma tayassara ma'aka min alquran, iliyosahilika kwako katika Qurani. Thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna rakia, mpaka utulizane hali ya kurukuu. Thumma rfa, kisha inuka, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka ulingane sawa hali ya kusimama. Thumma sjud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajidan, mpaka ulingane sawa hali ya kusujudu. Thumma rfa, kisha inuka, hatta tatma'inna jalisan, mpaka utulizane hali ya kukaa. Thumma sjud hatta tatma'inna sajidan, Kisha sujudu mpaka utulizane hali ya kusujudu. Thumma faal dhalika fi salatika kulliha, kisha yafanye hayo katika swala yako yote. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadithi hii iko katika sahihi al-Bukhari. Hii ndiyo inaitwa hadithu al-musii salatahu. Kwa hiyo maulamaa wanasema yote aliyoamrishwa sahaba huyu katika swala hii ni wajibu katika swala, ni wajibu kuyafanya katika swala yote yaliyokuja katika hadithi hii. Kwa hiyo riwaya ya Abi Dauda iko ile takbiratul intiqalat. Katika riwaya ya Abi Dauda wa ghairihi pia Mtume alimwamrisha aleta zile takbir, wakabbir thumma rka, kabir kisha ndiyo urukui, kabir kisha usujudu. Zimo zile takbira za kugura zile, sawa eh? Yaqulu almuallif fihi dalilun ala wujubi tumanina, katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba ni wajibu kutulizana katika rukuu, ni wajibu kutulizana katika sujud. Wa anna man tarakaha lam yaf'al ma umira bihi, na kwamba mwenye kuacha tumanina utulivu basi hajafanya hayo yaliyoamrishwa. Fayabqa mutalaban bil amri, huyo anatakiwa atekeleze ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataamal amrahu bitumaninati fi rukui walitidali fi rafi minhu, asema fikiria vizuri amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutulizana katika kurukuu na i'tidal katika kuinuka katika rukuu. Fa innahu la yakfi mujarradu tumanina fi rukni rafi hatta ta'tadila qaima, asema haitoshi mujarrad wa kutulizana katika ile rukni rafi, nguzo ya kuinuka, hatta ta'tadila qaiman, mpaka ulingane sawa hali ya kusimama pale utulizane katika i'tidal. Falam yaktafi man sharaa as-salata bimujarradi rafi hatta ya'tiya bihi kamilan bihaythu yakunu mu'tadilan fi. Kwa hiyo hatoshi ile mwenye kuingilia katika swala mujarradi wa kuinuka peke yake, hata yatia bihi kamilan, mpaka ailete hali ya kuwa kamili, bihaithu yakunu mu'tadilan fihi, kwa njia ya kuwa atakuwa ni mwenye kulingana sawa pale. Yaqulu almuallif wa hadha alkhata'u a'ni adama at-tumanina fi al-i'tidali min ar-ruku' yaqa'u fihi man yusharu ilayhi au yudhannu bihi alilmu la siyama fi salati nafila. Kosa hili na kusudia kosa la kutotulizana katika i'tidal, katika kurukuu. Kosa hili anaingia katika kosa hili baadhi ya watu wanaoashiriwa au wanaodhaniwa kwamba ni maulama wana ilmu, hasa hasa katika swala ya sunna. Hasa hasa katika swala ya sunna, mtu kwa haraka haraka anahitaji pale pale ashasujudu pale pale swala ya sunna. Ndivyo wengi tunavyoiswali, hatuna tumaanina katika rukuu, hatuna tumaanina katika sujud, wala katika itidali, wala katika istiwa. Sawa eh? Tumefahamu eh? Katika swala ya sunna watu wengi wanadharau hii tumaanina katika swala za sunna na katika mambo ya sunna, kama wanavyodai hawa mashekhe wa kileo, si sunna tu bwana, sunna tu ya nini bwana kufundisha watu na kuamrisha watu, ni sunna tu bwana. Mtu kasimama juu ya mimbar eti asema hivyo, juu ya mimbar na mavideo ya mpiga, ni sunna tu bwana. Apigwa mavideo utafikiri ya Amitabh Bachchan, alafu asema hivyo. Hii ni istihza bisunna bwana, istihza bisunna. As-salafu salih kanu yu'adhimuna sunna, ta'dhimu sunna kana indahum hadha wajib indahum ta'dhimu sunna, waadhimisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Najatul umma fi ta'dhimi sunna, najatul umma fi ta'dhimi sunna. Leo hawa wasema ni vitu vidogo vidogo tu hivi bwana, ya nini bwana? Istihza bisunna, mwafanya mchezo sunna bwana. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah yaqul as-sunnatu hiya al-islam wal-islamu huwa sunna. Sunna ndiyo Uislam na Uislamu ndiyo sunna. Watu hawasomi, watu hawasomi, Halafu wako katika manabir wasema maneno ambayo ni dhidi ya sunna, dhidi ya Uislamu. As-sunnatu wahi, sunna ni wahi, alafu wasema wewe ni vitu vidogo vidogo tu. Wahi bwana watoka kwa Allah. Ittaqillah, ittaqillah, as-sunnatu wahyun. Halafu wasema ni vitu vidogo vidogo tu, ya nini watu kuwatilia umuhimu sunna? Subhanallah. Qala al-Imam al-Qurtubi, yanbaghi lil-insan an yuhsina fardhahu wa naflahu. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Al-Imam al-Qurtubi anasema yatakikana kwa mtu aifanye vizuri swala yake ya faradhi na swala yake ya sunna. Yanbaghi lilinsan an yuhsina fardhahu wa naflahu hatta yakuna lahu naflun yajiduhu zaidan ala fardhihi yuqirru bihi min rabbih, yuqarru bihi min rabbih, hatta yakuna lahu naflun yajiduhu zaidan ala fardhi, mpaka anakuwa awe na sunna ambayo itakuwa ni zaid juu ya fardhi yake. Yuqarru bihi min rabbihi, atakiriwa na kutulizwa hii kwa Mola wake. Qala subhanahu wa ta'ala fi alhadithi alqudsi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Hizo sunna ndogo ndogo mnazozisema, sikizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, haachikuwa mja wangu anajikurubisha kwangu kwa nawafil, kwa mambo ya sunna, hata uhibbahu, mpaka ninampenda mja wangu huyo anayejikurubisha kwa mambo ya sunna. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu wa idha ahbabtuhu, nikimpenda mja wangu huyu inakuwaje? Ninakuwa mimi ni sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa qadamahu. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mja wake huyo anayejikurubisha kwa sunna. Anakuwa hasikii isipokuwa maneno ya Allah, hafanyi isipokuwa mambo ya Allah. Huyu ndio ambaye anajikurubisha kwa sunna. Alafu nyinyi mwasema sunna ni vitu vidogo vidogo tu, achaneni navyo, viacheni nyinyi, alafu mtakwenda ona huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo watu wanatakiwa waadhimishe sunna, tuadhimisheni sunna, tuacheni nao maneno ya hawa. Hawa watu si wasomi, wasivuruge akili za watu, sio wasomi. Maulamaa wakubwa hawakuyasema maneno hayo, wanasema wao leo. Vipi bwana? Litu'minu billahi ha? Thumma ish wa rasulihi watu'azziruhu ha? Watuwaqiruhu watusabbihuhu bukratan wasila. Litu'minu billahi wa rasulihi watu'azziruhu watuwaqiruhu, tu'adhimuhu ar-rasul watusabbihuhu. Hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ar-rasul yu'azzam. Na ndio maana makhurafi wasema si hatumpendi mtume, ni haya basi. Sunna tuzifanya ni ndogo ndogo na kukaa katika mimbar twahimiza watu wasizifanye sunna bwana. Ha?
Nasema haziingizi watu peponi wala motoni.
Ha, ushaona? Haziingizi watu peponi sunna. Subhanallah. Ha, ni maneno kweli haya. Subhanallah. Nini dhiddu sunna nini? Bid'a. Dhiddu sunna bid'a. Naam. Kinyume cha sunna ni bid'a moja kwa moja. Sasa vipi sunna haingizi peponi?
Haya maneno kusema katika haya maneno yazungumza katika madarasa au
Naam. Wazungumza juu ya mimbar bwana.
juu ya mimbar wa khatibu wa Ijumaa.
Juu ya mimbar wazungumza. Khatibu wa Ijumaa azungumza bwana shekhe. Subhanallah. Isma yaqul fa amma idha kana naflun yukammilu bihi alfardha fahukmuhu fi almaana hukmu alfardhi. Ama sunna, ikiwa sunna hukamilisha fardhi, hukumu yake katika maana ni hukumu ya fardhi. Na sunna zote zakamilisha fardhi bwana. Mtu akiswali hizi swala za sunna hizi, mambo ya sunna yamkamilishia mambo yake ya faradhi ambayo yamepungua pungua. Hili ni jambo ni maarufu. Waman la yuhsinu an yusalli alfardha fa ahra wa aula alla yuhsina at-tanafful, ambaye hawezi kuswali swala ya faradhi Basi ni aula yeye aifanye vizuri swala ya sunna. Kwa hiyo watu wasiwasikilize hawa wanaodharau sunna. Huku ni kudharau sunna moja kwa moja, ni kuidharau sunna moja kwa moja, ni kudharau wahi. Hii moja kwa moja ni kudharau wahi. Kwa hiyo watu wanatakiwa watahadharishwe na makhatibu hao na maimamu hao wanaodharau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kumalizia darsa hii ya leo kwa kuelezea kwamba tuko katika siku bora, Ashru Dhilhijja, siku 10 za mfungo tatu, ambazo tunahimizwa tufanye amal saliha mbalimbali, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, at-tahmid, at-tahlil, at-takbir. Abu Hurairah radhiyallahu anhu na Ibn Umar radhiyallahu anhuma walikuwa wakitoka mabarabarani na kuleta takbir, at-takbirul mutlaq. Hizi ni tangu mwanzo wa Dhilhijja, tarehe mosi Dhilhijja mpaka tarehe 10 Dhilhijja, at-takbirul mutlaq fi ayi makan, katika sokoni, madukani, barabarani, mtu alete takbir. Mtu alete takbir, amkabir Allah subhanahu wa ta'ala, tahmid, tahlil, amkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala na amtaje Allah subhanahu wa ta'ala. A'malu saliha, at-tauba, as-sadaqa, zote a'malu saliha mtu anatakiwa kufanya katika siku hizi 10 za mfungo tatu. As-siyam kadhalika, kufunga katika siku hizi 10 za mfungo tatu ni mambo katika mambo bora. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambayo akielezea kwamba ma min ayamin al'amalu salihu fihinna afdalu wa ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ashru dhilhijja. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika au an dhalika bishay. Masahaba wakamuuliza, hata jihadi pia si bora kuliko amali njema katika siku hizi 10? Mtume akasema hata jihadi pia, isipokuwa mtu aliyetoka akajitolea kwa mali yake na nafsi yake kwenda jihadi, halafu akauawa kule, hakurudisha mali yake na yeye mwenyewe hakurudi akauawa, huyo anakuwa bora. Lakini vinginevyo ni kwamba amali njema katika siku hizi 10 ni bora. Watu wanatakiwa wafanye amali mbalimbali, wala wasidharau amali hizi, wamkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, wamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. At-tahlil wat-tahmid, hizi zote ni amali njema ambazo watu wanatakiwa wafanye. Sunna na wafil, kama mtu asali sala za sunna asali, kama mtu asimami usiku afanye ibada za usiku, kama mtu asali witri asali witri. Katika hizi siku 10 za mfungo tatu ni siku bora ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda amali njema na kuzizidishia thawabu zake. Na pia napenda kuelezea kwamba inshallah wiki ijayo au wiki mbili zitakazokuja hatutakuwa na darsa hii mpaka baada ya Idi insha Allah, mpaka baada ya Idi insha Allah. Kwa hiyo Jumapili mbili nadhani zitapita, tutapumzika kidogo kuachia maswala haya ya Idi na siku hizi tukufu. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.